Rigathi Gachagua najua anacheka vibaya sana, najua anacheka kwa kifo cha Ng'eno. Maana Rigathi Gachagua hata wakati Raila Amolo Odinga alipokufa, Rigathi Gachagua hakukanyaga Bondo, hakukanyaga huko, maana alijua tabia zake, maana alijua tabia zake.
Yaani akienda kufufua Raila.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi,
Oh, akienda kufufua Raila.
watu wa mlima tunajua mnafurahia. Saa hii mmeframe, mnaanza kusema ati Mnandi anakula Mnandi. Mimi wacha niwaambie, Mheshimiwa Rais Ruto sasa hii anaomboleza kama vile alikuwa anaomboleza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga vile aliaga dunia.
Acha maneno.
Mimi nataka niseme hivi, wakati unacheka mwenzako, jua yako inakuja. Okay. Mimi ndiye Heart of the Lion, mzaliwa wa Butula, Busia County. Saa hii mimi kama mwana UDA na niko naomboleza na wenzangu wana UDA. Saa hii tumepoteza Johana Ng'eno ambaye ameanguka na ndege, na ni jambo la uchungu na ni jambo la kuumiza moyo sana, maana ule ni mzazi na tayari familia imebaki katika majonzi.
Atembee salama.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi, na hata wale pia wamepatikana kwa huo mkasa, Mungu pia alaze roho zao mahali pema peponi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mimi ninajua wale watu wanasherekea na wanafurahia kabisa kwa hiyo mkasa, na wanafurahia kabisa kabisa vile Johana Ng'eno vile ameanguka na ndege.
Alisaini finance bill.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, ninajua wale ambao sahii wanakula wakifurahia wakicheka. Najua watu wa mlima, ninajua watu wa mlima saa hii wanafurahia, maana wakati Raila Amolo Odinga alipokufa tuliona huyu msichana alikuwa anajiita nani? Huyu alikuwa anajiita Gen Z Badi. Yeye ndo alicheka akimkejeli Raila Amolo Odinga wakati alikuwa amekufa na Wakenya wanaomboleza.
Tena Gen bwana.
Kwa hivyo yeye alikuwa anawakilisha watu wa mlima, na mimi ninajua watu wa mlima sahihi.
Ng'eno tembee salama.
Kwanza Rigathi Gachagua najua anacheka vibaya sana, najua anacheka kwa kifo cha Ng'eno. Maana Rigathi Gachagua hata wakati Raila Amolo Odinga alipokufa, Rigathi Gachagua hakukanyaga Bondo, hakukanyaga huko, maana alijua tabia zake, maana alijua tabia zake.
Yaani akienda kufufua Raila.
Kwa hivyo mimi nataka niseme
Oh, akienda kufufua Raila.
hivi, watu wa mlima tunajua mnafurahia. Saa hii mmeframe, mnaanza kusema ati Mnandi anakula Mnandi.
Acha maneno.
Mimi wacha niwaambie, Mheshimiwa Rais Ruto sasa hii anaomboleza kama vile alikuwa anaomboleza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga vile aliaga dunia. Mimi nataka niseme hivi, wakati unacheka mwenzako, jua yako inakuja, inakuja. Na yeyote ambaye atapanua kinywa chake anacheka chenye imefanyika leo, imefanyika, akae kijua hii familia imebaki katika majonzi, hii familia imebaki kwa kulia.
Kama Raila alikufa, kwani Ng'eno ni nani?
Kwa hivyo mimi nasema hivi, watu wa mlima tunajua saa hii leo ndo mtakula nyama, leo ndo mtafurahia.
Kabisa. Mimi kwanza napitia
Mnafikiri mna weekend serikali ya Ruto. Serikali ya Ruto iko imara. Kama alibwaga chini Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na alikuwa na presidential wake ambaye alikuwa Raila Amolo Odinga na state yote aliwamwaga chini, bado Ruto anaenda kuwamwaga chini. Kwa hivyo Ruto yeye ni moto wa kuotea mbali, yeye ni moto, yeye si moto wa karatasi.
ndiye amekuwa
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, nyinyi ambaye mnacheka, chekeni, chekeni, chekeni.
kabisa. Ng'eno tembea salama.
Huyu Mungu mjiulize kwa nini mapua yaliangalia chini kwa udongo, maana hapa udongo kila mtu ataenda, kila mtu ataenda.
Ng'eno anashinda Raila. Raila amekufa bwana.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, watu wa mlima tunasema chekeni.
Baba alienda.
Saa hii mna frame, mmeanza mambo mingi. Saa hii sisi tunasema hivi, sisi tuko kwa kuomboleza na tuko kwa kuomboleza. Tumepoteza shupavu, tumepoteza mwanasiasa, tumepoteza baba wa familia, tumepoteza kijana ambaye alikuwa anategemewa kwa familia yao. Ni jambo la uchungu na ni jambo la huzuni. Kwa hivyo mimi nasema kifo cha Ng'eno imekuwa ni uchungu.
Jonathan Ngeno, bye.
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 Jonathan Ng'eno,
Bye.
Bye.
mimi nasema hivi, mimi huwa sidili na wendazimu kama hawa.
Mimi nataka yake.
Unaona huyu ametoka hapa, huyu ni mwendazimu. Hata kesho tunafaa tumpeleke Mathare. Unajua anakuanga kwa madawa, sasa madawa zimepungua.
Anafaa aende Mathare. Huyu Wanjala huyu ni anafaa aende Mathare. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ni jambo la uchungu na Wakenya tuko tunaomboleza kwa sasa. Na tunaomboleza maana huyu amekuwa kiongozi na hata eneo bunge lake wamepoteza kiongozi. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi.
Tukutane jana.
Yeye sisi tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi.
Alisaini finance bill.
Kwa hivyo mimi nikimalizia nataka niseme hivi. Ni jambo lingine tena inaniumiza moyo. Unajua Susan Nakhumicha. Susan Nakhumicha ni kiongozi ambaye alikuwa Minister of Health. Na Susan Nakhumicha yeye hata alipotoka katika hiyo kiti, mimi leo hii nataka niseme hivi, mimi nasimama na Susan Nakhumicha.
Mlevi kabisa.
Ukiwa mwanaume hauwezi enda kuanza kusema utaletea mwanamke wanaume wamfungue uchi wake, wafungue uchi wake, wafungue uchi wake.
Alisema wapi? Kwa wapi evidence? Sema unataka kununua.
Na mimi ninashukuru sana Susan Nakhumicha naye hajaspare anatembea, amemwambia chenye hao wanaume wataona hapo ndo wewe ulitoka.
Anapenda vijana, anapenda jeni. Ashazoea kutoka huko.
Ameshamjibu, ameshamjibu. Kwa hivyo huyo ni mtu brilliant. Huyo ni mtu ambaye anaona mbele. Amejibu Natembeya, akamwambia hapo penye ulitoka, chenye wataona hapo ndo ulitoka.
Sasa mjinga.
Kwa hivyo hakuna different. Kwa hivyo mimi nataka niseme Mheshimiwa Susan Nakhumicha, wewe tunakuandaa. When a king is making, no one knows. Even when a queen is making, no one knows.
Miaka 10 bila break.
Soon unaenda kukua governor hapo Trans Nzoia, na wewe ndo umeandaliwa.
Si kweli.
Kwa hivyo mimi nasema Susan Nakhumicha, tuliona Natembeya ametukana mpaka kiongozi wangu ambaye ni Women Rep Busia, Catherine Omanyo.
Si kweli. Kabisa. Wamama akili waende jikoni wauze cha.
Sasa yeye Natembeya amerudi kwa tabia Rigathi Gachagua. Sasa ameshikana Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mara anatukana Simba Arati mama yako. Mara anatukana nini?
Tembea tembea.
Huyu anajitangaje huyu gavana wa Nakuru? Susan Kihika anamtukana pia mama yako.
Sasa wanawake wote wenye hawana akili wakae nyumbani.
Sasa ukiangalia tabia ya Rigathi Gachagua ndio hii sasa tunaona pia Natembeya pia ameiga. Sasa wanatukanana na wanawake.
Wanawake pia
Kiongozi mwanaume, tukanana na viongozi wanaume wenzako. Wacha kwenda kuanza kutukanana na viongozi wanawake.
pia aheshimu Gachagua.
Mimi nasema hivi, Susan Kihika ni kiongozi, alichaguliwa pale Nakuru na wana Nakuru wanampenda.
Aheshimu Gachagua. Ama nataka Riggy.
Nasema Simba Arati pale Kisumu, ambaye niliona mjinga mwingine pia ameenda kumtukana. Mimi nataka niseme hivi, unaweza linganisha Simba Arati na mtu kama Gachagua? Hiyo ni kama usiku na mchana. Simba Arati anajielewa, yeye ni governor. Wewe unatoka Nyeri huko kwote, ati unaenda kutukana Simba Arati.
Kijiji
Shame on you Rigathi Gachagua. Shame on you 7 times. Shame on you. Mimi nakwambia toa kwa mdomo wako Simba Arati. Simba Arati, toa kwa mdomo wako Simba Arati. Simba Arati ni kiongozi.
Simba ndio mdomo kwa kijiji.
Unaona? Toa mdomo wako. Mimi nakwambia Riggy G, uliimpeachiwa kwa sababu ya kiburi na matusi. Ulikuwa unatukana kina mama kwa parliament. Tena ndio hii tena uko nje tena bado tabia ni ile ile. Haubadilishi, matusi ni yale yale. Tunakwambia Rigathi Gachagua, tumekungojea, tumekunyorosha hapa mbele. Si tumechukua viti nne. Tumechukua viti nne by election. Bado tulichukua ile wakati, bado tutaendelea kukunyorosha na tutakunyorosha na utaikuwa president ama utakuwa wewe hata women rep peke yake huwezi pita. Thank you.
Time aje.